Kwa majina naitwa Evaristo Karisto Mwageni, ni mzaliwa wa mkoani Ruvuma, nimetokea mkoani Ruvuma. Katika historia yangu ya maisha nimepitia changamoto nyingi sana mpaka zewei leo nipo hapa, japokuwa leo nipo mkoani Rukwa huku Sumbawanga. Na yote nimepita pita kwa ajili ya kujitafuta mpaka nikajikuta nimeingia katika mkoa huu wa Rukwa. Lakini leo zewei leo nimekuja katika Ushuani Media hapa, nimeweza kupata nafasi ya kufanya interview kidogo na nataka niweze kusimulia historia yangu ya maisha. Kila binadamu amepitia misukosuko mingi sana, hasa anapokuwepo kwenye utafutaji wake, kwenye ukuaji wake. Kwa sababu gani nazungumza hivyo? Mimi ni mtoto wa mwisho katika familia yetu, hasa kwa upande wa baba. Kwa upande wa mama wapo wadogo zangu wengine ambao wapo mkoani Ruvuma, lakini mimi kwa upande wa baba mimi ndo wa mwisho, kwa sababu mimi baada ya kuzaliwa mzee alitangulia mbele ya haki. Katika ukuaji wangu umekuwepo wa misukosuko mingi sana, kwa sababu ukiangalia watu wengi waliweza baada ya mzee kufariki tuligawika kimakundi. Ndugu zangu wengine, kakaangu ambaye wa kwanza kuzaliwa alienda kwa baba mdogo, dadangu nilomfuatia alienda kwa shangazi yangu, na mimi nilienda kwa shangazi mwingine. Yani tulifanya kugawana, walitugawa yani kama vifaranga vya kuku, tunaweza kusema kwa lugha nyepesi ili mtu aweze kuelewa. Na baada ya kuanza sasa kuishi kwenye misukosuko ambayo niliweza kuipitia, kwa kweli nimeweza kupitia mazingira fulani viso mazuri, hasa ukiangalia kwenye ukuaji wangu, kwa sababu mimi nilikuwa nakaa na shangazi yangu, japokuwa maisha yakopo mazuri sana, lakini shangazi yangu alijaribu kunilea kadri ya uwezo wake, kwa sababu mimi nilikuwa ni mtoto wa kaka yake na alinilea kwa moyo mmoja. Baada ya kuanza kujitambua, baada ya kukua, maana mimi maza aliondoka kabla sijaacha kunyonya. Kwa hiyo mimi nilikuwa sijitambui mpaka nilipoanza kujitambua nikagundua la, kumbe nina ndugu zangu wengine wapo sehemu fulani. Nilitoka kwa shangazi yangu ambaye alikuwa ananilea, ambao mtaa wa A, maana sisi mkoani Ruvuma, mimi ni mzaliwa mkoani Ruvuma, pale kwetu kuna katika wilaya ya Madaba kijiji fulani kinaitwa Matetereka, kina mtaa wa A, B na C. Ukizungumzia mtaa wa C ni mwanzoni mwa mtaa, na mtaa wa A ni mtaa wa pili ambao umechangamka sana kibiashara, pamoja na mambo yote pale yanakuwa yamechangamka. Mimi nilienda kulelewa katika mtaa wa A, dada yangu alienda kulelewa katika mtaa wa B. Baada ya kuanza kujielewa kwamba nina ndugu zangu wengine, nilijaribu kwenda kumfuata dada yangu, na nilitamani sana kuishi na dada yangu kwa sababu kule nilikokuwa naishi kwa shangazi yangu kulikuwa kuna misukosuko fulani ambayo nilikuwa naipitia hapa na pale, na mimi nikaona bora niende nikakae na ndugu yangu wa damu ambaye ni dada yangu ambaye yupo huku mkoani Rukwa. Nilipokuwa nakaa kwa shangazi yangu wa mtaa A, sasa shangazi yangu alianza kunipeleka shule, nikawa nimeenda kuanza awali. Nikaanza awali kutokana na hali ya maisha na ugumu wa maisha ambayo yaliyopo pale. Nilikuwa ni mtu ambaye ni mtu kutukutu fulani hivi, ambaye ni mtu ambaye sio kueleweka, kwa sababu pale mimi nilikuwepo mara nyingi nilikuwa nashinda na ndugu yangu ambaye hana akili, yani unaweza kusema kwamba amezaliwa na upungufu fulani wa akili kidogo, ambaye mimi ndio nilikuwa nakaa naye naishi naye mara nyingi, shangazi akiwa ameenda katika mazingira ya utafutaji shambani na kadhalika, mimi ndio nilikuwa nakaa naye katika mazingira ambayo yule ndugu yangu ambaye alikuwa hana utimamu wa akili kidogo, tulikuwa tunazunguka sana mtaani, kwamba na yule ndugu yangu alikuwa akinigusa tu, mtu yote akinigusa kwa mfano ya kunizuru au kunipiga, yeye alikuwa ananitetea sana, alikuwa hataki mimi nisumbuke. Na hata ukinifuatilia mimi kidogo, yani baada ya watu kuanza kugundua kwamba huyu mtoto mbona kama anaenda kupotea, ndo pale sasa kuna watu walikuwa wanashauri, bwana mtoe katika mazingira haya huyu mtoto, kwa sababu anakaa na ndugu yake huyu, mara nyingi anakuwepo na huyu, anaweza akawa na yeye hana utimamu fulani kwenye kichwa chake. Kweli baada ya kuanza awali pale niliweza kutoka kwa shangazi yangu, kwa sababu nilienda kuhamia mtaa mwingine ambaye ni mtaa wa C. Mwanzoni kabisa nilienda kukaa mtaa wa C. Alinichukua ndugu yangu mmoja anaitwa ni kakaangu wa mtoto wa baba mkubwa, aliweza kunichukua, akanichukua nikawa naendelea na masomo yangu ambayo pale ni awali.
Nilipoenda awali, mimi sikubahatika sana kusoma awali kwa sababu kulingana na kimo changu nilikuwaga mrefu kidogo. Baada ya kwenda shule nikawa mrefu afu kidogo Mungu alinijalia nikawa na upeo fulani hivyo kuelewa. Nilipofika pale shuleni siku ya kwanza, mwalimu aliponiuliza maswali mawili matatu, alinipandisha darasa, nikaingia darasa la kwanza. Kwa hiyo mimi awali sikusoma sana na chekechea, yani sikusoma sana, nilisoma siku mbili mbili. Awali siku mbili nikaenda chekechea, nikaenda darasa la kwanza. Nilipoenda kuanza darasa la kwanza, kidogo kwa blaza yangu na kwenyewe kulikuwa kuna sitofahamu fulani, kwa sababu yeye na mke wake, kwa sababu mara nyingi alikuwa anampiga mke wake, misukosuko ilikuwa mingi, saa 6 usiku nakuta wanapigana. Mimi naamka usiku kwenda kumtetea shemeji yangu, anapigwa usiku analia. Nafungua mlango naenda kukutana na kaka yangu, sasa amemshikilia shemeji, anampiga analia, naomba msaada. Namkuta blaza yangu alivyonikuta pale, ambaye ni mtoto wa baba mkubwa, akanipiga. Nakumbuka yani mpaka leo sitosahau hilo tukio. Alinipiga na kitu kichwani mpaka nilidondosha haja zote pale mlangoni na kukimbia kwenda kurudi tena kulala. Nilipoamka asubuhi kwenda shule, nikaenda mazima, sikurudi tena nyumbani kwa sababu
Kwa maana ulibeba nguo zako zote ukapotea, au na nguo zile zile?
yani mimi ni kila sehemu napoenda huwa naacha nguo kwa sababu makazi yangu yanakuwepo na naondoka kwa vitu fulani ambavyo vinanifanya niondoke. Siondoki kwa heri, yani kuna tukio ambalo linanifanya kwa hapa sio sehemu ya kuendelea kuishi, natakiwa niondoke nikatafute makazi sehemu nyingine ya amani kulingana na kile ambacho kilichoweza kunikuta nyuma. Nikatoka pale, itakiwa nirudi tena kwa shangazi yangu ambaye alonilea toka nipo mdogo, sijaacha kunyonya, ambaye mama alipoondoka. Umeona? Nikaenda tena kule A, kwa mtaa A kwa shangazi yangu, nikaendelea kuishi pale. Nilipokuwa naishi kwa shangazi yangu kulikuwa kuna mazingira fulani hivi sio mazuri sana. Na yani naweza nikasema kwamba kuna roho fulani nadhani ilikuwa inanitembelea ndani ya nafsi yangu, kwa sababu baada ya kuona kwa shangazi yangu pale mtaa A mazingira magumu, nikaenda kwa dadangu ambako alikokuwa anakaa kwa shangazi yangu mtaa wa B. Nilipoenda kule shangazi yangu kweli alinipokea, ila akasema wewe tayari ni mtoto ambaye wa dadangu wa mdogo wangu, unatakiwa kakae kwa shangazi yako kule, so hapa mimi namlea nani dadako pamoja na familia yangu, ambaye shangazi yangu sasa hivi ameshatangulia mbele za haki na mjomba wangu ametangulia mbele za haki. Basi nikawa nimerudishwa kule na maana sirudi mwenyewe, lazima wanichukue wanirudishe kule ili niweze kuendelea kuishi na shangazi yangu. Mazingira ya kule yalikuwa ni magumu sana, na kwa sababu yalikuwa yana misukosuko mingi, niliamua tu kuondoka nyumbani, na nilikuwa nakaa kwenye nyumba ya mzee mmoja hivi, jina lake imenitoka kidogo, alikuwa jirani. Kulikuwa kuna dari fulani hivi za mianzi zilikuwa zimewekwa kwenye nyumba, yani saizi tunasema singboard. Kwa bla zangu sikurudishwa tena kwa sababu nilikuwa nimekimbilia moja kwa moja tena kwa shangazi yangu ambaye alilea mtaa wa A. Na maana baada ya kutoka kwa kakaangu kwa kile kipigo ambacho nilichopigwa kulingana kwa kumtetea shemeji, nikaenda tena kwa ndugu yangu ambaye alionilea mara ya kwanza ambaye ni shangazi yangu. Nilipofika kule kweli nikaendelea kuishi. Baada ya kuona tena kule misukosuko inaendelea na hali ya maisha ilikuwa ngumu, kama wewe mwenyewe unavyoweza kuona, tulikuwa tunaveshwa magauni kipindi hicho. Unaona kabisa hata mavazi yanakuwa ni ya shida. Mtoto wa kiume anaveshwa magauni, mwisho wa siku watu unaenda mtaani wanakucheka kulingana na jinsi wao wamevaa suruali na nguo za kiume, afu wewe umeveshwa nguo za kike. Kwa hiyo kuna kitu fulani hivi kama mtoto kinakuingia kwamba kwa nini mimi ni hivi? Kwa nini ni hivi? Na ukicheki huna baba wala mama huna, kwa sababu mimi toka nakuwa naelewa kwamba mamangu na babangu wote wamefariki. Lakini ukiangalia kwamba mamangu yupo hai mpaka hii leo, na nilikuja kumjua baadaye sana baada ya kumaliza shule nilikuja nikamjua mamangu. Na sasa niliporudi sasa kule kwa shangazi yangu, baada ya kuona matukio yanaendelea kuwa magumu, nilienda kwenye nyumba ya mzee mmoja ambaye ni pale pale jirani ya shangazi yangu, nikajaribu kupanda, ambao ukiangalia nje pana kakorido fulani, pana uwazi fulani kabaraza, palikuwa pana sehemu ndogo sana, nafasi ndogo ya kupanda juu ya dari. Nikapanda kule juu ya dari, nikageuza ndo makazi yangu. Aishi bila mwenye nyumba kujua kwamba kuna mtu anaishi ndani ya nyumba yake bila yeye kujua.
Juu ya dari.
Umeona? Kwa hiyo nikawa naishi mle.
Wao wakiondoka, watu wote wakiondoka, kukiwa kupo kimya, wameenda watoto wameenda shule, wazazi wameenda shamba, mimi nashuka kwa kuvizia. Nikishashuka naanza kwenda jikoni sasa kwa yule shangazi yangu, maana kulikuwa kuna, unajua milango ya ile kijijini haifungwi na makufuli, unaanza kuangalia kama kuna chochote kitu, labda amepika magimbi, ndizi, nini, na amemwachia yule ambaye ndugu yangu ambaye alikuwa hana utimamu wa akili kidogo, mimi nilikuwa nabeba nakula na napanda navyo vingine juu ya dari. Kwa hiyo kule juu ya dari kulikuwa kuna uwazi mkubwa sana, ni kama nyumba nzima ambayo imejengwa afu imewekwa signboard, afu naona kuna kote. Kwa hiyo unaweza ukasurvive mle juu ya dari mle mote afu bila shida yoyote. Kwa hiyo nilikuwa na haja kubwa namaliza huko huko, ndogo humo, mimi naishi humo humo. Umeona? Baadaye sasa nimekaa kama miezi miwili hivi. Nadhani kulingana na vumbi la udongo ambalo liliopo kule, mimi nilikuwa nishabadilika rangi kwamba nimekuwa mchafu sana kupitiliza. Umeona? Sasa kuna siku nilikuwa nataka nitoke, njaa imenikamata kule ndani, yani na kiu cha maji kimenishika. Sasa kulikuwa kuna watoto walikuwepo wanacheza pale chini.
Juu ya dari. Wewe uko wapi?
Mimi nipo juu ya dari, watoto wanacheza pale chini kwenye kibaraza. Umeona? Sasa najaribu kutengeneza, kutafuta jinsi gani nitaweza kutoka pale, lakini wale watoto walikuwepo hawatoki, wanacheza kwa muda mrefu. Sasa wakati nachungulia, umeona, ili niweze kutoka, nakumbuka wale watoto wakaniona, kuna mtoto mmoja akaniona. Sasa kwa jinsi nilivyochafuka, yule mtoto akasema kwamba nimeona msukule, kuna msukule juu ya dari. Baada ya kusikia ile sauti mimi ibidi nirudi tena juu ya dari kule kwenda kujificha. Umeona? Nikajificha. Sasa wale watoto waliposema nimeona msukule, ibidi pale watoke kwa sababu ni msukule. Sisi kwetu tukisema msukule ni kitu cha kutisha. Wakatoka. Walipotoka mimi kwa hiyo nikawa nimepata nafasi sasa ya kushuka chini. Nikashuka chini, nikaenda kupata maji na mambo mengine, ndio naibu nachimba labda viazi pamoja na miogo, napanda navyo tena juu ya dari, naendelea kuishi. Kumbe nilijua lile swala limeishia pale. Wale watoto wakaendelea kusema kwamba misukule misukule na nini. Kwa hiyo sisi nilipofika nyumbani kwa wazazi wao, ibidi waende kwenye familia ile ambayo nyumba ambayo nilikuwa naishi mimi bila wao kujua kwamba bwana watoto wetu wameona msukule juu ya dari yako, tunaomba tufanyeje? Tufanye ukaguzi kwenye dari yako. Kweli bwana, wakaja pale akasema bwana, mimi hizo tabia sina. Japokuwa kweli yule mzee alikuwa anasifika kwa mambo fulani hivi ambayo imani za kishirikina. Lakini sasa baada ya watoto kupeleka zile taarifa, akajua direct kabisa yeye nini, wakajua anahusika kwenye hayo masuala. Walipofika pale ibidi wapande juu ya dari. Mimi nikawa nimejificha kweli, akakagua akanikuta. Akanikuta wewe vipi? Wakati huo sasa aliponikuta nikawa na hali mbaya. Sasa hata mtu ukinioji kukueleza na kuwa nashindwa, kwa sababu ukiangalia njaa imenikamata, ni sijala chakula cha kueleweka muda mrefu. Nimekaa mle kama mwezi mmoja na kidogo. Yes. Kwa hiyo ukiangalia ndugu zangu wananitafuta, yani kuna muda walifikiri mimi nimefia polini, labda nimeoza huko huko, wameshindwa kunitambua, kiumbe kikali kimenitafuna huko polini bila wao kujua. Baada waliponiona pale hakunifanyaga kitu chochote, walinipelekaga tu nyumbani, wakaniogesha, wakanipikiaga uji, wakanipikia na chakula nikala. Shangazi yangu ibidi aseme ukweli sasa, akasema kwa mazingira, jinsi mazingira ninavyoyaona kwa mtoto huyu atanipatia kesi kubwa. Wewe tu uende tu kaishi na nani? Na dadako ambayo kwa shangazi yako nadhani unawezana, kwa sababu mimi hapa tayari tumeshashindana, maana mtoto ambaye haunisikilizi, maana mara nyingi mimi nakuwa niko busy na shambani. Ukiangalia umri wako wewe siwezi kwenda nao shambani, bidi akamuombe sasa shangazi yangu ambaye anayomlea dadangu ili aendelee kuishi na mimi. Kweli shangazi yangu akanichukua kwa sababu yeye alikuwa ni wa kwanza. Huyo shangazi yangu alikuwa ni wa kwanza kwenye uzalio wa bibi yetu sisi. Alinichukua nikaanza mazingira mapya sasa ya kuishi pale kwa shangazi yangu pamoja na dadangu. Kwa hiyo nikaanza kuishi tena pale. Baada ya kuanza kuishi pale, yani maisha yalikuwa ni mazuri mwanzoni kwa sababu shangazi yangu alinipenda sana. Yaani kusema na ukweli mpaka leo, japokuwa shangazi yangu ameshatangulia mbele za haki pamoja na mjomba wangu, sijaweza kwenda kushuhudia mazishi yao, ila naumia sana kwa sababu wamenilea kwa moyo moja sana, na wamenipambania sana mpaka nilipofikia hapa. Wao ndio wamesababisha nimesimama mpaka leo naonekana Mazingzong kweli, au Evalisto naonekana kweli kweli. Wao wamenipambania kweli. Nilikuwepo naishi pale, lakini shangazi yangu yeye alikuwa analimia mashambani mbali sana. Kwa kuwa alikuwa analimia mashambani mbali sana, ambako sehemu moja hivi kunaitwa Machimbo, ambako kwa nini walibatiza hilo jina?
Wao waliita machimbo kwa sababu walikuwa wanapata sana mahindi, yani sehemu ambayo walikuwa wanapata sana mazao waliita ni machimbo. Yani sasa unaona watu wanavyoenda kuchimba madini wanaita machimbo kwa sababu wanapata fedha na nini na kadhalika. Umeona? Basi alinikabidhi kwa mtoto wake wa kwanza niwe naishi naye. Kipindi hicho bado mdogo, nina kama miaka 4 5 hivi. Huku naendelea na masomo, yani shule naenda, lakini unakuta miezi kadhaa siendi, sionekani nyumbani, sifanyi nini, umeona? Kaanza tena shule upya, ambao huo mtaa wa B sasa baada ya kuhamia. Nikawa nakaa na binamu yangu ambaye ni mtoto wa shangazi yangu, nimeishi naye, yeye alikuwa ni mfugaji wa ng'ombe hizi za kisasa au ng'ombe wanaofugiwa bandani. Tunaenda shule, tukirudi toka shule tunakata majani ya ng'ombe, tunachota maji ya ng'ombe. Kuna vile visima fulani hivi vimetengenezwa kwenye ng'ombe kwa ajili ya kumwekea maji na yale na kukamua maziwa pamoja na majani ya ng'ombe. Kuna magunia fulani hivi ambayo tulikuwa tunaenda tunakata majani ambayo haya magunia yanayowekea mahindi sasa hivi. Kwa hiyo ukirudi toka shule ile saa 10, maana sisi shuleni kwetu tulikuwa tunarudi saa 10 jioni. Kwa hiyo ukienda asubuhi saa 1 unarudi saa 6 mchana, mnakula saa 7 kamili tena mnaenda shule, mnarudi saa 10. Kwa hiyo ukirudi saa 10, kwa hiyo kuna kazi za nyumbani. Kazi za nyumbani ambayo ni kukata majani ya ng'ombe, kwenda kuchota maji ya ng'ombe na maji ya kuoga na maji ya kutumia ndani. Baada sasa mimi katika ile familia mimi ndio nilikuwa mdogo, wenzangu kidogo watoto wa binamu yangu walikuwa wakubwa wakubwa, wamenizidi. Kwa hiyo nilikuwa najikuta kwamba kazi nyingi nafanyishwa mimi, umeona? Kutokana na kazi nyingi kuwa nafanyishwa mimi na mimi nilikuwa na mbona kama hapa mimi naonewa, umeona? Wakati dada yangu yeye yupo upande wa shangazi yangu. Upande wa shangazi yangu alikuwa anakaa dada yangu pamoja na mtoto wa shangazi yangu ambaye ni wa mwisho, alikuwa ni wa kike. Umeona, ndo alikuwa anakaa na dada yangu mimi. Kwa hiyo wao ndo walikuwa wanachua nyumba na wao walikuwa wanasimamiwa na binamu yangu ambaye ni mtoto wa kiume wa shangazi yangu wa mwisho, alikuwa anawasimamia. Umeona tulivyoendelea tena kugawana kwa makundi hapo. Basi ikawa tunaishi. Kwa hiyo ukiona kwamba umechota maji, hujakata majani ya ng'ombe, mimi nilichokuwa naamua kwamba nakimbia nyumbani, naenda kulala porini. Umeona? Nalala porini labda siku 2, siku 3 bila kula. Umeona? Wanakaa wanaanza kunitafuta, wananitafuta, wananitafuta, wananitafuta. Mwisho wa siku wananipata. Yaani unakuta mtu anakutafuta anakuwa na hasira. Sawa? Ana hasira kwamba nikimkamata lazima nimfanye kitu kibaya. Anakuja kuona kwamba mtu alipokuja kumuona na hali mbaya, yani hata kutembea siwezi. Kwa hiyo ananianza kunionea huruma. Kwa hiyo ananipikia uji na nini, umeona? Wanakisha nipikia uji, wananipa chakula, ndo anaanza kuniuliza sasa, kwa nini hujarudi nyumbani au nini? Kwa hiyo ndo naanza kueleza, bwana waliniambia nisipomaliza kufanya hivyo atanipiga. Umeona? Kwa hiyo lazima nikate majani ya ng'ombe na nichote na maji. Na ukiangalia mimi umri wangu ni mdogo, kipindi hicho na miaka nadhani 7, 6, 5, naelekea 6. Nabeba ndoo kubwa la maji. Afu kama unavyojua kule kwetu, kanda za kwetu kule kuna milima sana, afu maji ni tunachota mtoni, sio kwenye visima kama huku sehemu za mjini. Kwa hiyo unajikuta unatembea umbali mrefu na ndoo kubwa la maji, afu unachoka. Kwa hiyo nilichokuwa nakifanya sasa, kuna muda nilikuwa nafanya kwamba mpaka leo yani hicho kitu kimenijengea na natengeneza ile kata ya kubebea maji kichwani, naweka ndoo, afu ndoo nyingine mbili nashika huku na huku ili niwahi kujaza maji niende kukata majani ya ng'ombe.
Mlikuwa mnajaza kwenye nini maji?
Yaani unakuta lile kisima ambacho alichotengenezewa ng'ombe kinaingia ndoo 12 za maji. Ndoo kubwa, ndoo 12. Ina maana ukibeba ndoo ndogo hapo tayari sasa wewe unafanya utaenda mtoni mara nyingi. Kwa nilichokuwa nakifanya nabeba ndoo kubwa moja na ndoo ndogo mbili wakati nikiwa na umri huo. Basi nikaendelea, walipokuja kuniona pale nikawaelezea shida iliyopo 1 2 3. Unakuta ukishakula, ukishapata unafuu lazima upewe adhabu. Umeona? Na adhabu ya kule kama unavyojua ni fimbo, lazima uchapwe fimbo. Kwa hiyo unakuta kwamba unaweza ukachapwa fimbo hata masaa 3. Umeona? Na sheria binamu yangu alikuwa akikuchapa fimbo bwana, ilikuwa ni sheria ngumu. Yaani kuna muda nilikuwa nafikiria nina umri mdogo, lakini nilikuwa natafakari kwa sababu huyu ashakuwa ni askari, kwa nini ananipa adhabu kama hizi? Yaani yeye alikuwa amejenga nyumba ambayo imezungukwa inaua, Ina ua katikati, yani imezunguka hivi, nyumba zimezunguka, afu katikati pana ua. Kwa hiyo nilichokuwa nifanya, anaandikisha tofali huku, mkono huu na mkono huu, anaandikisha tofali, afu naanza kuruka kichula chula. Huku yeye ananichapa fimbo sasa. Ananichapa zile fimbo huku, nisitupe tofali wala nisisimame, anafuta, adhabu inaanza upya. Kwa hiyo unakuta unachapa masaa mawili, inafika kipindi hadi kusimama au kushika kitu unashindwa.
Najua unajiuliza maswali mengi sana, ni fundi gani ambaye anaweza akarekebisha pikipiki yako, jenereta, pampu ya kuvuta maji? Lakini ndugu zangu wote ambao wanatumia guta, ni fundi mmoja tu ambaye anapatikana mkoani Rukwa, wilayani Sumbawanga. Ni fundi ambaye anafahamika kwa jina la Edo Fundi Pikipiki, wengi wao wanamuita Bonge, kutoka mitaa ya NBC Benki ng'ambo yake, anapatikana Sumbawanga. Kwa kipindi hiki, kama unahitaji fundi ambaye sio tapeli, fundi ambaye atakuelekeza ukweli kuhusiana na ubovu wa chombo chako, namaanisha pikipiki, guta, lakini jenereta na pampu ya kuvuta maji, basi ni mmoja tu anafahamika kama Edo Fundi Pikipiki kutoka mitaa ya NBC pale Sumbawanga mjini. Epukana na kutapeliwa, epukana na kudanganywa kuhusiana na ubovu wa chombo chako. Fika pale kwa Edo Fundi Pikipiki akurekebishie pikipiki yako. Na kwa msimu huu wa kiangazi, Edo Fundi Pikipiki ana taarifa njema kwa wananchi na wateja wake wote ya kwamba kwa mteja yoyote ambaye atapeleka pikipiki yake ama guta ama jenereta na pampu ya kuvuta maji kwa ajili ya service kubwa, basi kumwaga oili itakuwa ni bure kabisa. Cha msingi na sekondari ni kuhakikisha unafika pale kwa ajili ya marekebisho ama service kubwa ya chombo chako. Edo Fundi Pikipiki anajali usalama wa chombo chako, kwa maana jenereta, pampu ya kuvuta maji, pikipiki na guta. Wamiliki wa vyombo wote vya usafiri mkoani Rukwa wameshashtuka na mafundi matapeli. Kwa sasa wanafika kwa Edo Fundi Pikipiki kutoka mitaa ya NBC benki pale ng'ambo yake. Lakini pengine unajiuliza utampata vipi Edo Fundi Pikipiki kutoka mitaa ya NBC pale Sumbawanga? Basi acha nikupe mawasiliano. Chukua namba hii hapa, 0763 10 00 43. Anaitwa Edo Fundi Pikipiki kutoka mitaa ya NBC. Edo Fundi Pikipiki, usalama kwanza.